Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 38 na ule mstari wa pili. Biblia inasema, ni nani huyu atiae mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Ayubu anauliza, ni nani huyu ayatiae mashauri giza? Sasa tunapoenda kufanya maombi ya ukombozi tunaangalia vitu viwili. Tunaona hapa Biblia inaeleza kwa habari ya ni nani anayeyatia mashauri giza, kwamba lipo shauri la Bwana, lakini lile shauri la Bwana linatiwa giza, na linaweza likatiwa giza kwa njia mbalimbali, kwa maneno ya kinywa chako ama kwa nguvu za giza zinakuja zinalitia giza shauri la Bwana lililopo ndani yako. Ama kuna mashauri ya giza. Lazima uelewe, mashauri ya giza ni yale mashauri ambayo yametoka kwa shetani, yameletwa kwako, na kwa namna moja au nyingine umeyapokea yale mashauri na yanaanza kukutumikisha. Sijajua kama jua hizo tafsiri mbili, naomba nitafsiri tena. Kutiwa mashauri giza, kwamba shauri lako ni la Bwana, kwamba wewe utafanikiwa, kwamba wewe utakuwa ni baba wa watoto wengi, ni mama wa watoto wengi. Ni shauri hilo la Bwana limekuja kwako, ni mpango wa Bwana kwamba utapata watoto, utakuwa tajiri, kwamba ni mpango wa Bwana utakuwa kwenye ndoa yako, kwamba ni mpango wa Bwana utakuwa kwenye afya njema. Halafu kwa namna moja au nyingine yale mashauri haya ya Mungu yanakuja kutiwa giza, aidha kwa wewe kujinenea maneno ama kunenewa maneno na watu sio wajua. Ile tu mtu anakuambia kwamba bui, tutaona huyu, utakufa tu, utakufa tu. Yale ndani yako kuna uzima, lakini lile neno linakuja kutia ule uzima, lile shauri la Bwana linakuja kutiwa giza. Na wewe ukikubali, usipokataa lile neno, tayari lile shauri la Bwana lililo ndani yako linatiwa giza. Na ndio hapa nauliza, ni nani huyu ayatiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwamba ndani kulikuwa kuna shauri la Bwana, halafu giza limekuja limefunika lile shauri la Bwana. Lakini hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni shauri la giza, sio la Mungu, ni shauri la giza kuja kwenye mifumo ya maisha yako, na lile shauri ukalipokea na kuanza kulitumikia. Kwa hiyo hapa pana tofauti, kuna kuyatia mashauri giza na kuna kulitumikia shauri la giza. Kuyatia mashauri giza maana yake ni kwamba ndani yako kulikuwa kuna nuru ya mashauri ya Bwana, halafu ghafla giza limekuja limeyatia yale mashauri, limeyachafua. Lakini mashauri ya giza ni yale mashauri yaliyotoka kuzimu, yakaja kwako, yakapata nafasi, yakaingia. Vyote hivyo vina uharibifu, vyote vina uharibifu. Na namsihi Roho wa Bwana akupe tafsiri sahihi na akufunulie sawa sawa na nilivyoongea. Kwa hiyo tunapoenda kuyashughulikia mashauri ya giza, ni yale mashauri ambayo shetani ameyaleta, ameyawakilisha kutoka kwenye viti vyake vya kuzimu. Hayo tunaenda kupangua mashauri yote ya giza, tunayaharibu mashauri yote ya giza. Halafu yale mashauri yaliyotiwa giza tunaenda kuyakomboa katika ulimwengu wa roho, kwamba giza litoke kwenye mashauri ya Bwana yaliyo ndani yako. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kuomba, tunaenda kuomba vitu vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna mmoja yamkini Mungu ameweka kitu ndani yake, lakini giza limekuja kutia giza kwenye yale mashauri ambayo Mungu ameyaweka. Au namba mbili, si ajabu mtu alikuwa yupo tu, halafu ghafla mashauri ya giza yakaja, akayakubali yale mashauri ya giza, akaanza kuyatumikia. Kwa hiyo vyote katika vyote tunaenda kushughulika na ukombozi siku ya leo. Tunaenda kushughulika na ukombozi siku ya leo, kinyume na mashauri ya giza, lakini pia kinyume na mashauri yaliyotiwa giza. Yote kwa pamoja tunaenda kufanya ukombozi siku ya leo. Nataka tuende mbele za Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani sana. Asante kwa vile ambavyo umedhamiria usiku wa ukombozi kuyakomboa yale mashauri ambayo uliyaachilia kwa watu wako, lakini yametiwa giza kwa maneno ya vinywa vya watoto wako, ama kwa kusemewa na watu, lakini hawakuweza kuyatoa yale maneno kwenye mifumo ya maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaenda kinyume na mashauri yote yaliyotiwa giza. Roho Bwana, naliondoa giza katika yale mashauri yako Mungu uliye hai uliyoyaachilia kwa mtoto wako huyu. Ninaliondoa lile giza katika ulimwengu wa roho linaloleta mateso kwa mtoto wako huyu, kinyume na yale mashauri yako Mungu uliyoweka ndani ya mtoto wako huyu, ya kwamba atafanikiwa, atakuwa mtu mkuu, ya kwamba ataoa, ataolewa, ya kwamba atakuwa ni baba wa watoto wengi, ni mama wa watoto wengi. Yale mashauri yametiwa giza. Roho Bwana, hatimaye mtoto wako bado hajaolewa, au mwingine hajaoa bado, au hana watoto, au maskini, au dhiki, au magonjwa. Roho Bwana, mashauri yote yaliyotiwa giza, tunaita nuru yako leo katika jina la Yesu, na iwe nuru kinyume na giza kwa jina la Yesu. Yale mashauri yako Bwana uliyoachilia kabla misingi ya dunia kwako, yale mambo uliyokusudia mtoto wako awe nayo, adui amekuja kuyatia giza, tunayakomboa leo yale mashauri. Tunaliondoa giza la nguvu za giza katika jina la Yesu. Tunaliondoa giza katika mashauri yako Mungu uliye hai kwa mtoto wako huyu. Baba, ninajua unatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Umeachia yale yaliyo mema kwa mtoto wako huyu, adui amekuja kuyatia giza yale mema uliyoyaachilia. Roho Bwana, ikiwa ni maneno yaliyonenewa kinyume na mtoto wako huyu akayakubali, tunayafuta yale maneno kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ikiwa ni maneno aliyejinenea yeye mwenyewe mtoto wako huyu kinyume na maisha yake mwenyewe, tunayafuta yale maneno katika ulimwengu wa roho. Tunaharibu ile giza, yale mashauri yaliyotiwa giza, tunaliondoa lile giza, tunayaamsha mashauri yako Bwana yakazidi kudhihirika katika jina la Yesu. Shauri lako juu ya maisha ya mtoto wako huyu, ya kwamba hatabaki kama maskini, hatabaki kama mwenye kuonewa, hatabaki kwenye magonjwa. Yale mashauri yote ambayo Mungu ameyakusudia ya kumpa mtoto wako huyu maisha mema, Roho Bwana, yale mashauri tunaliondoa giza katikati yake, tunalisimamisha shauri lako Bwana likapate kusimama. Roho Bwana, nakushukuru kwa maana usiku wa leo katika maombi haya saa 9 ya ukombozi unamkomboa mtoto wako huyu kinyume na mashauri yake yote aliyoyatia giza kwa kujua ama kwa kutokujua. Baba, tunaomba neema yako kinyume na mashauri haya yaliyotiwa giza kupitia wachawi, kupitia waganga, kupitia maneno ya mizimu, kupitia matambiko ya familia. Mashauri ya mtoto wako yakatiwa giza kwamba asiolewe, kwamba asioe, kwamba asipate watoto, kwamba awe maskini. Tunayafuta yale mashauri yote yaliyoleta giza kwa mashauri yako Mungu uliye hai uliachilia kwa mtoto wako huyu. Giza liwalo lolote lililoleta uharibifu kwenye mashauri yako e Bwana kwa ajili ya mtoto wako huyu, lile giza tunalisambaratisha usiku wa leo katika jina la Yesu, na iwe nuru sasa. Giza tunalitowesha na iwe nuru leo. Magonjwa yatoweke, umaskini uondoke, madeni yaondoke, stress ziondoke, hofu iondoke kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila giza ambalo limeleta limefunika mashauri yako Mungu uliye hai, lile giza lililokuja likagubika mashauri yako juu ya mtoto wako huyu, ya kwamba yeye ni baba wa watoto wengi, yeye ni mama wa watoto wengi, lile giza lililogubika tunaliondoa leo na iwe nuru leo katika jina la Yesu. Lile giza tunaliondoa leo kwenye mifumo ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana mtoto wako huyu kuanzia leo atakuwa mbali na kuonewa. Giza lile lote lilokaa kwenye mashauri yako Mungu uliye hai, lile giza linatoweka sasa katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Ninaiona nuru ikiingia kwenye maisha yako, ninaiona nuru ikirejea tena, ikiyahudu, ikiyamulika yale mashauri ya Mungu aliyaweka ndani yako katika Jina la Yesu. Baba, tunaenda kinyume na mashauri ya giza yaliyotupiwa kwenye maisha ya mtoto wako huyu, hatimaye anayatumikia mashauri ya giza yaliyotoka kuzimu. Yale mashauri ya giza tunayabomoa leo. Yale mashauri ya giza yaliyoleta maisha haya kukaa katika hali hatarishi, yale mashauri ya giza yanayosema mtoto wako atakufa, natangaza yale mashauri hayatatimia. Mtoto wako huyu ataishi kwa jina la Yesu, ataishi, ayasimulie matendo makuu yako Bwana, akawaone watoto wa watoto watoto wako hata kizazi cha nne katika afya njema. Yafuta yale mashauri yote ya giza kinyume na maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Yale mashauri yote ya giza yaliyokaa malangoni kwa mtoto wako huyu, ninayafuta yale mashauri ya giza, ninayaondoa katika jina la Yesu. Yale mashauri ya giza yaliyokaa kwa watoto wa mtoto wako huyu, ninayafuta yale mashauri ya nguvu za giza yaliyotoka kuzimu katika jina la Yesu. Ninayaharibu mashauri ya nguvu za giza yaliyotoka kwenye mapepo ya familia, yaliyotoka kwenye mapepo ya ukoo, yale mashauri ya giza yaliyoandikwa na jina la mtoto wako huyu linasomeka kwenye yale mashauri ya giza, ninalifuta hilo jina la mtoto wako anayenisikia wakati huu kwenye yale mashauri ya nguvu za giza, ninalifuta jina lake, halitasikika huko. Ninalifuta jina lake, halitaonekana huko, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakutenga wewe na mashauri ya nguvu za giza, ninakutenga wewe na mikataba ya kifamilia ya kichawi, ninakutenga wewe na mikataba ya ukoo ya kichawi, ninakutenga na matambiko na mashauri yake yote ya kimatambiko yanayodai haki ya mateso kwako, kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo na uwe huru, tena huru kweli kweli. Kila mashauri unayoyatumikia ya nguvu za giza usiyoyajua na yale unayoyajua, ninayaharibu leo katika jina la Yesu. Ninaikata cheni ya kuteseka, naikata cheni ya kifungo katika jina la Yesu. That chain must be broken in the mighty name of Jesus. Inaharibika ile cheni leo katika jina la Yesu. Cheni inakatika. I break that chain kwa jina la Yesu iliyokushikilia wewe na kukuandamanisha katika mashauri ya nguvu za giza, mashauri ya kichawi, mashauri ya kimadhabahu za nguvu za giza, ninakutenga huko leo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mtoto wako huyu hatatumikia tena mashauri ya giza. Mtoto wako hatatembea kwenye mateso tena. Mtoto wako hatatembea kwenye magonjwa tena. Baba, asante kwa maana mtoto wako hatatembea kwenye hofu tena. Ninaiondoa hofu ndani yako. Ninaondoa mipango yote ya giza, imekwisha kuondoka kwenye maisha yako. Hautakufa, wewe ni mzima, hautakufa, hautaaibika. Narejesha ndoa yako iliyopotea, narejesha uchumba wako ulioibiwa, ninarejesha amani yako iliyotekwa. Ninaamuru mashauri yote ya giza yatoweke kwa jina la Yesu. Ninakutangazia nuru katika mwili wako, afya yako, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Ninakutangazia shauri la Bwana la afya njema ndani yako. Hakutakuwa na magonjwa. Chochote kilichokuwa katika hali ya kufa kinaenda kuamka leo, kinaenda kuamka leo, kinapokea uzima leo kwa jina la Yesu. Uzima unaingia ndani yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Haya maombi, kuna namna katika ulimwengu wa roho, kuna jambo limetokea kwenye maisha yako. Unaweza usione katika macho ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho maombi haya yamefukuza giza kwenye maisha yako. Maombi haya yamefukuza mipango ya adui kwenye maisha yako. Maombi haya yameharibu ratiba za nguvu za giza kwenye maisha yako. Zile ratiba zilizosema mwezi fulani utakuwa unaumwa, zile ratiba zilizosema mwezi fulani utakuwa umeparalyze, zile ratiba zilizosema mwezi fulani utakuwa katika hali mbaya, zimefutika. Ninaona hakuna mashtaka tena, kwa maana zile ratiba za giza tumezifuta. Ile damu ya Yesu imefuta. Uwe na amani, uwe na furaha, mshangilie Bwana, mfurahie.
Bwana anayeharibu mashauri ya nguvu za giza. Mshangilie Bwana anayewafunulia watumishi wake kukupa taarifa zilizo za wakati zinazotoka mbinguni. Mshangilie Bwana kwa kuwa Bwana hataacha kukujuza ya kupasayo. Mshangilie Bwana kwa maana hataacha kuleta prayer point inayokuhusu. Mshangilie sana Bwana. Kwa hiyo uwe na amani, uwe na amani, ruka ruka kama ndama mazizini, uwe na furaha kwa maana Bwana ameondoa mashauri ya giza. Umaskini wako hautaonekana tena, madeni yako hutayasikia tena, ile hali ya magonjwa hutaiona tena, kwa maana Bwana ameamuru iwe hivyo. Ameang'oa mashauri ya giza na kukupa amani. Mungu wangu akubariki sana, uwe na wakati mwema sana. Wewe ni mshindi, endelea kushangilia, endelea kucelebrate ushindi wako katika ulimwengu wa roho. Giza sasa hivi lina hasira kwa maana halipo tena kwenye maisha yako. Giza lina hasira kwa maana tumeliondoa kwenye malango yako. Giza lina hasira kwa maana halikuoni, linaona nuru kali, linaona nuru kali kwenye maisha yako. Likiwachungulia watoto wako linaona nuru kali, likichungulia biashara yako, kazi yako, linaona nuru kali. Na ndivyo hivyo itabaki hivyo katika jina la Yesu. Hautaondoa nuru wala hautapoteza nuru. Hiyo nuru itabaki kukupigia kelele kwenye kila giza litakalotaka kusogelea hapo. Sasa nataka ushike sadaka, kuiachilia hiyo sadaka kwenye ile nuru unayoambatana nayo. Hebu ishika sadaka yako njema sana. Utaishika sadaka vile Roho Bwana anavyosukuma ndani ya moyo wako, anataka uiachilie hiyo sadaka kwa kiwango ambacho Mungu anataka ufanye. Basi utashika hiyo sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.